Mtamani TV tunakuletea kipindi maalum cha mizimu ya Kolelo na maajabu yake. Hii ni asili yenye nguvu kabisa barani Afrika. Tuko na wazee wetu wanaokwenda Kolelo, wacha wajitambulishe.
Mimi naitwa Yusuf Pendeza Mgweno. Nimezaliwa 1957 mwezi wa 4 tarehe 7.
Mimi naitwa Joseph Chombo Pangara. Nimezaliwa mwaka 1953 mwezi Januari. Tarehe ya kuzaliwa sifahamu.
Baada ya kupata utambulisho kutoka kwa wazee wetu, sasa tukapate historia fupi ya wazee wetu tangu wameanza utaratibu wa kwenda kwenye mizimu ya Kolelo, ambao wao wanasema haya ni mambo ya asili. Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Mambo ya asili ya Kolelo. Wazee wangu walikuwa wakienda Kolelo kufanya tangia enzi hizo. Babu Mzee Pangara bini Dogori alikuwa anaenda Kolelo kwa sababu ya nchi, wakati mwingine ikiwa na jua kali, basi huwa anatumwa aende kule Kolelo, ili kule Kolelo kuna mizimu. Mizimu hiyo kwa maana wakienda kuomba, basi yale maombi huwa ile mizimu inachukua yale maombi inahifadhi. Wakati wao wanapoona kwamba muda umeisha kukaa kule Kolelo, wanarudi nyumbani. Kweli baada ya siku mbili tatu katika maombi yao, mvua inanyesha. Katika mvua kunyesha, basi hicho nafikiri ndicho walichokuwa wakiomba, wanamshukuru Mungu pamoja na hiyo mizimu ya Kolelo. Basi wanalima, wanaendelea mpaka hatua ya mwisho, wanavuna tayari, wanafanya vile vile walivyoagizwa huko. Wakati mkishavuna tayari, mfanye masuala ya nyumbani, mnachukua moto mnazima majumbani wote, mnazima, mnaenda njia panda. Kienda njia panda, mnajikusanya wote, mnaanza kutafuta vijiti, mnatafuta vijiti, mnapekecha moto wa asili, mnapekecha moto, moto unatokea tayari pale, kama ni mahindi, kama ni kitu chochote kile, wanachukua pale, wanakula tayari. Wakishatoka pale, wanaimba mimbo ya kinyumbani, wanarudi nyumbani na ule moto mpya. Basi wakishafika nyumbani, wanaweka moto katika majiko, wanafurahia kile ambacho walichokwenda kukiomba kule Kolelo kwenye mizimu. Nafikiri hizo ndio asili ya kina babu, mpaka ikafikia baba alikuwa anaendelea hivyo. Baba alipoaga dunia, ikawa tumeingia sisi. Ilipofikia 2012 ikawa mambo yale hatuendelezi, kwa sababu unaposhauri wanaona kwamba haina maana yoyote. Basi ikawa tupo tuna mshukuru Mungu hivyo hivyo tu, tunaenda makanisani, tunaenda msikitini, ikawa mambo yayo tumeacha. Lakini hizo ndio story ambazo walizokuwa wakifanya hao kina babu mpaka nimefikia mimi kipindi hicho, mpaka ikafikia leo mnasema kwamba hebu tutoe habari za asili za hao kina babu. Hizo nafikiri ndizo asili zilizokuwa wakifanya mpaka imefikia mimi hatua hiyo niliyoizungumzia hapo awali.
Kolelo, Kolelo na maajabu yake.
Kwani mtu anaokwenda Kolelo anatoka hapa alipo anakwenda kwa usafiri mpaka Morogoro mpaka Mvuha, lakini kutoka hapo kupanda juu milimani hakuna usafiri.
Mimi nafika kule wananipokea vizuri kabisa, wananiuliza habari za nyumbani, mimi nataja habari za nyumbani, jua kali, na kama jua kali nimeona kwamba nije huku mizimuni.
Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu bora kabisa cha mizimu ya Kolelo na maajabu yake. Hii ni asili yenye nguvu barani Afrika. Endelea kutufuatilia sehemu Zijazo, hatua kwa hatua, kupitia hapa hapa YouTube channel ya Director Mtamani TV. Ungana nami mtangazaji wako Mwalimu Maria Tabu, hatua kwa hatua niendelee kukujuza na kukushushia elimu hii hapa hapa.